Na mwana michezo mwenzangu kutokea hapa Makumbusho bwana, hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, mmoja wa mataifa chumvi ya mawe Mwintu Brigado. Bwana, niko na mwanachama na shabiki wa Young Africans Kizinga Jeyala, mtaalam kabisa ambaye. Kizinga, vipi?
E bana, poa.
Freshi kama kawa, uko freshi?
Umoja wa Mataifa fresh kama kawa, niko safi shwari.
Kwanza vipi?
Vipi shwari?
Kama kawa.
Bwana, wema, lakini naomba huyu bwana muulize leo kwamba Simba ilipocheza na Mashujaa tukampiga 2-1.
Kwema, niko na mtaalam Kizinga.
Siku ya pili huyu bwana alilia sana. Naomba katika maswali yako umuulize.
Siku ya mechi, siku
Siku ya mechi, baada ya mechi, baada ya kuwafunga wale ndo akapaniki huyu bwana. Kwa hiyo leo naomba umuulize bwana, siku ile baada ya ile mechi kuisha alilia nini? Ni nini kilimsababishia alie wakati yeye ile mechi ilikuwa ni ya Simba na Mashujaa, aliyefungwa Mashujaa, kilichomliza siku ile huyu bwana ni nini? Tunataka kujua.
au ubaya ubwela
Asijui, we muulize swali hilo huyu. Nitakaporudi najua nitajua, nitaangalia kwamba nijua ataongea nini. Muoji kwamba kilichomliza siku ile ni nini?
au ana kilema cha kulia.
Sijui, muulize hilo swali. Kilichomliza siku ile, si tumecheza na Mashujaa, tumemfunga Mashujaa 2-1. Asubuhi yake huyu bwana analia, kilichomliza ni nini?
Watu Makumbusho wananiambia Kizinga alifiwa bwana na ndugu zake, lakini hajawahi kulia Kizinga.
Ndugu yangu wa karibu haja niambia. Hata jana ilikuwa na haja niambia kama ana msiba. Haja niambia ana msiba.
Lakini hajawahi kulia, lakini amelia Simba inamfunga
Sababu mimi kinachonishangaza ni kwamba huyu siku amekwenda kucheza na Mashujaa kule Tanganyika. Huyu bwana mchana alimpa chakula yule dogo na akamsainisha mkataba mpya wa mambo yao hayo wanaoyajua wao na jioni kaenda kumpa bao 5-0. Hakuna aliyeongea. Lakini sisi kumfunga yule ndugu yake bao 2-1 tu, huyu bwana kilio. Sasa muulize kilichomliza ni nini?
zile bao tano kutokana na uwezo kwa namna ambavyo unafuatilia
Wewe unavyowaona hao jamaa wanacheza kiuwezo. Mimi nakuuliza, wanacheza kiuwezo?
Young Africans.
Sababu ukitaka kujua kwamba hawa mabwana magumashi magumashi Zanzibar umeona? Ule ndio mpira wa Yanga. Wamecheza mechi ya kwanza wembelu wembelu 1-1 kwenye matuta.
Wa kwanza Wembelu Wembelu.
Unaona bwana, wamepiga bao watoto wakachomoa, wakaenda kwenye matuta. Ule ndio mpira wa Yanga tunaojua sisi. Mechi ya fainali wembelu wembelu kagoli kajabu ajabu. Ule ndio mpira wa Yanga original. Lakini huku bara huku matatu, manne, sita, tano, mangapi na timu zake zile zile, lakini timu ambazo hana udhamini nazo anapata shida.
Muuliza swali hapo zuri.
Sema zile tano alizopigwa yeye sio uwezo wa Yanga.
Zile tano
Kwanza kupiga tano, uwanja wa Mkapa unafunguliwa, mimi nakupiga wewe 5-0, ukaja ukalipa. Yani kama kulipa. Tena sio 5-0, 5-1, si ndio? Au sijui nimesahau, labda mnikumbushe.
5-1.
5-1. Mimi nimempiga ufunguzi wa uwanja wa Mkapa.
5 bila.
Kwa hiyo yeye bado anatembea tu kumle mle, si tulishampiga 6, hatutembei na hivyo vitu. Lakini ingekuwa hawa wange, huwezi kumfunga mtu 9, hizo ndio propaganda kwenye mpira tuzitaki. Wewe huwezi kusema kwamba kwenye mechi mbili mnaambia unavyosema 6 kwenye dakika 90, si ndio manake? Sasa unaposema 9 ana maana gani? Labda nimuulize, nimesikia mtu kuwa anaropoka 9, wewe ushamfunga Simba 9 wapi? Dakika 90, ndani ya dakika 90 bao 9 wapi?
Lakini leo kwa namna ambavyo unatazama kikosi chako, unaenda kucheza mchezo away, unacheza na JKT Tanzania, moja kati ya timu ngumu, ina mwalimu mzuri, unafikiri unaweza kuondoka na alama tatu katika mchezo wa leo?
Lazima tuondoke na alama tatu sisi kwetu. Kwanza sasa hivi lazima ujue kwamba Simba kwenye ligi ya Bongo ni kama yatima. Sisi tunajijua. Yaani kila mechi sisi kwetu fainali. Sisi kila mechi tunajua kwamba tuna maadui wengi.
Yatima una maana gani?
Unajua ukishagundua kwamba una maadui kama yule nani Rais Traore yule. Unaona? Yule mwamba yule anajua na maadui wengi. Kwa hiyo anajua. Kwa hiyo
Simba kama Traore.
yani sio tuchukulie kama yule mwamba. Sisi kila mechi sisi ni fainali, iwe kwako iwe wapi, tunatafuta pointi. Lazimisha. Unajua unasema Simba sijui penalty nyingi, sijui nini na nini.
Staili gani leo inaenda pale jeshini?
Unaona bwana? Sisi tunakulazimisha. Yani
Chini leo pale, staili gani ambayo mnaenda nayo?
kule ni kutafuta pointi tatu, hakuna kitu kingine.
Ubaya ubwela
Ubaya ubwela unaendelea. Na hao wasiojua ubaya ubwela ndio wao wanalia nyuma ya pazia. Lakini tuliwaambia mtaujua ubaya ubwela, bado haujafanya kazi.
watasema
Mtasema. Sasa tunamtaka, mechi inakuja, si alikataa, akaenda kwa wakubwa huko, watu wametupa makaratasi yao, mechi iko kama kawaida. Siku watakuja yale matisheti yao ya print yale hatuchezi, wapinti mengine waongeze, yani kwamba ikiwezekana mashabiki wa Yanga wote wavae siku hiyo hatuchezi wakati wako uwanjani.
Tukutane.
Bwana
Tunawataka sana. Tunawataka vibaya mno.
Jeuri sana wewe.
Tunawataka vibaya mno.
Gani kinakupa ujeuri?
Si ndio hatima wa boli kwenye soka la Bongo? Hawa ndio wenye mpira wao wanajifanya.
Yatima wa boli. Nyama nyinyi ni yatima.
Wewe umemsikia dada mmoja sijui nani sitaki kumjua. Simesikia siku wafunga wale watoto walivyotukana. Viongozi sijui hawana akili sijui nini na nini. Yaani anaongea vitu vya ajabu. Sasa tunaupeleka wapi mpira? Huyu ndio dada yake, huyu dada yake yule ni baba mmoja mama mmoja. Kasoro yake yule ana rasta, huyu ana rasta. Ndio kasoro yao, lakini yule dada yake.
Kwa namna ambavyo ulikuwa unawasikia, ulikuwa unawaza nini kwenye fikra zako?
Mimi naona wanaharibu tu. Sasa unawatukanaje TFF, unatukana bodi ya ligi, sijui unaongea vitu vya ajabu ajabu. Kwa nini sasa? Kwani bodi ya ligi ndio inacheza? TFF ndio inacheza? Kuna kipindi ifikie sisi mashabiki tujitambue, tuwe na nidhamu ya mpira. Naona bwana, ile sio lugha mzuri. Unapoongelea TFF, bodi ya ligi, ile ni taasisi ya serikali. Wale sio kama wapo wapo tu kama watu wanaofikiria, ile ni taasisi ya serikali. Ukiwatukana wale umeitukana serikali yako ujue. Unaelewa? Ukiwatukana wale unawatukana wadhamini walioweka.
Kwa hiyo hata kama wanafanya madudu
Ngoja, ngoja sikiliza. Hakuna madudu. Madudu yepi? Madudu yepi?
madudu yapi? Sasa ngoja kwanza tuulize swali kidogo.
Madudu yepi? Ndio maana nikakwambia mimi sitaki kubishana, huyu ataongea vitu vya ajabu.
Ngoja, hebu subiri kwanza. Subiri kwanza. Huyu
Aongeage mpira.
Madudu yepi? Mwambie kwanza akujibu.
Sasa sikiliza nikwambie.
Mwambie kwanza akujibu.
Refari wa mchezo wa leo anaujua? Anamjua?
Mimi namtajia anaitwa Jafet Smart.
Refari wa mchezo wa leo anaitwa Jafet Smart. Jafet Smart amechezesha mechi ya Simba na Namungo. Akatoa penalti 3, kadi nyekundu 1. Kadi nyekundu ilifikia hatua ikafutwa. Refari kama huyu alitakiwa kufungiwa, lakini leo hii huyu anakwenda kuchezesha mechi ya Simba na JKT pale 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 Mbweni, si ndio? Alafu bado yule Kefa Kayombo ni refari ambaye ameharibu mechi nyingi. Ameharibu mechi ya Simba na Coast, umeelewa bwana? Ameharibu Simba na JKT, unaona bwana? Ameharibu mechi ya Tabora na Mungo, sijui timu nyingi karibu. Sasa sisi kama watu wa mpira hatuwezi kuona madudu yanaendelea kwenye nchi hii alafu tukae kimya. Alafu kuna kitu kimoja lazima Tanzania wajue. Hao watu wameamua kuwafunga midomo wasemaji, kuwafunga midomo makocha. Hakuna uhuru. Yaani ni soka la Tanzania ambalo halina uhuru ndani yake. Hebu tulia kwanza.
Amemaliza?
Hebu imagine yule kocha wa nani wale Fountain Gate ameonewa vibaya mno.
Robert Matano.
Robert alivyozungumza tu akapigwa faini. Kwa hiyo mfano kama kocha wa nani Mashujaa anaweza kazungumza nini kwa uonevu uliofanyika pale? Kwa watu kama hawa ndo wale ambao wanasema kwamba rais wa mpira wa nchi yetu anatufaa yani milele tena. Tunaona mpira unakwenda kuharibika. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa na mashabiki kama hawa nikaendana nao njia moja. Mimi ni kapteni wa mashabiki ujue. Naongoza mashabiki ambao wanatakiwa kukalishwa chini wakaelewa.
Lakini rais wako wa klabu yeye mwenyewe alisema hivyo.
Amemaliza?
Rais hajasema hivyo.
Wako wa klabu amesema.
Hajawahi kusema hivyo engineer. Engineer amenyoka, yuko kwenye utaratibu mzuri. Na ndio maana mimi napenda kuambia wana Yanga, miongoni mwa vitu ambavyo mnatakiwa kujivunia ni pamoja na kuwa na rais Engineer Hersi. Rais mtu wa maana kweli, rais ambaye CAF wamemwona wewe anafaa kuwaunganisha vilabu vyote barani Afrika. Achana na hao wanaotaka kwamba Engineer Hersi awapongeze. Unaonekana akili zako wewe ziko 0.4, ziko 0.5, ziko 0.0. Huwezi kusema Engineer Hersi akupongeze michuano haijaisha. Ndio unaweza ukaona kipimo cha akili ya hao watu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Lazima tupaze sauti kwa marefali wabovu. Marefali kama hawa Esadede, nikuulize wewe, kama tumeweza kumtoa refali mmoja kumpeleka kimataifa, umeelewa bwana? Arajiga. Hivi unaweza ukaniambia marefali unaweza ukachukua tena refali hapa? Wewe umeagizwa wewe refali wewe. Yaani wewe ndio sasa umeagizwa katuletee refali kwenye michuano ya CAF.
Ndugu yangu, huyu atamaliza kipindi.
Unamchukua? Hebu muulize huyu hapa.
Huyu atamaliza kipindi.
Wewe Kefa Kayombo unampeleka wapi?
Huyu atamaliza kipindi.
Mjibu kwanza pia na kwa nini ulilia?
Ngoja nimjibu.
Ngoja amalize kabisa kwa nini alilia.
Nililia kwa sababu sheria za mpira, kwa sababu mpira wetu unabakwa bila huruma.
Aha.
Hili niuma sana. Mpira wa nchi unabakwa bila huruma. Ndio.
Watu wana uharasi.
Wana uharasi mpira unatumika kwenda kuubaka mpira wa nchi yetu. Hivi kweli hata kama ni wewe, tuko familia moja,
Ndugu yangu atamaliza kipindi huyo.
Nakuja
sawa?
Huyo atamaliza
sio na
Hivi kama ni wewe, wewe ni mtu wa mpira.
kipindi, mimi namtamani. Mimi namtamani.
Wewe ni mtu wa mpira. Unaona kabisa soka letu linabakwa bila huruma.
Wewe mbona unamchelewesha huyo?
Soka letu linabakwa bila huruma, wote utakosa kutoa machozi.
Wewe mbona unamchelewesha huyo?
Miongoni mwa wadau wa mpira ambao nilingiwa na hisia kali za machozi nikalia sana ni kwa sababu ya vitendo vya ubakaji wa mpira.
Labda kuna kitu ulikula. Labda kuna kitu ulikula wewe.
Mpira wetu unabakwa bila huruma.
Basi tulia basi.
Nyinyi ndio waharibifu.
Muulize kwanza amemaliza, atulie kwanza, si ameongea.
Nyinyi ndio waharibifu wa mpira.
Mimi nimemsikiliza.
Hao ndio waharibifu wa mpira hawa.
Ngoja sikiliza.
Wao umetumwa na TFF.
Ngoja basi.
Umetumwa na bodi ya ligi wewe.
Tulia basi.
Umetumwa.
Bwana, mnyamazishe basi.
Wewe umetumwa.
Mnyamazishe bwana.
Huyu ametumwa huyu.
Mnyamazishe basi.
Bodi ya ligi wamekutuma.
Bwana. Mnyamazishe sasa mimi nitaongea nini?
Na darasa kubwa mimi la kuelimisha
Mwambie mpe.
Sasa nitaongea nini wakati anaongea?
mashabiki. Umetumwa.
Mpe msikilize kizinga.
Kala nini? Tulia basi. Bwana, tulia basi.
Tuliza mzuka.
Tumetulia.
Tuliza, tuliza mzuka. Tuliza mzuka. Nyani wanasema nyani ajioni, si ndio? Nyani ajioni kundule. Unaona bwana? Kuna mechi Yanga, huyu Pacome mpira umetoka nje akaurudisha ndani ikapigwa, wale wachezaji wanalalamika wa timu pinzani, lakini refa anakuambia weka katikati, sielewi. Hiyo sio fedha kwao, na si lilikuwa goli lilikataliwa. Beki wao huyu Mzanzibari nani?
Blabaka.
Ibra Baka, ngumi mashine kabisa, kapeleka mashine kilo 50, goli waya watu jamaa na amenawa huyo. Unaona bwana, refa anakuambia sielewi. Unaona hawa marefa wana fedha kila sehemu. Hasa unapoongelea kwamba Simba ndo ana fedha zaidi kuliko Yanga, unakuwa yani inabidi akili yako ichukuliwe iwekwe kwenye nani, kwenye maabara ipimwe kama uko timamu au vipi. Unaona bwana, sababu mimi ninavyojua sisi wacheza mpira tunaojua mpira, achana na hawa kuungaunga.
Wewe unacheza mpira.
Mimi nishaucheza japo sio wa kiwango vikubwa, labda nimueleze mpira.
Wewe umecheza mpira. Wewe umecheza wapi? Wewe umecheza wapi? Wewe umecheza wapi?
Tulia basi,
Umiseta, umiseta.
Situlii.
umeolewa.
Umiseta.
Mpira si una viwango?
Umecheza Miseta? Umecheza wapi?
Mpira huu kama shule, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne.
Wewe umecheza wapi? Wapi umecheza?
Unaona bwana, si wao makaratasi si mpira, si ndio unakuanzia? Au anatakaje?
Hivi tunasikiliza huyu mtu amecheza makaratasi.
Au anataka nifike ligi kuu?
Wewe umecheza makaratasi unakuja hapa.
Unaona bwana, si mipira hiyo, si ligi hiyo, si mpira huo.
Yaani umecheza makaratasi unakuja hapa.
Tulia basi, tulia, vitu vikuingie, unapiga kelele Wewe ni nyani asiyejiona kundule, wewe ni nyani asiyejiona kundule.
Vitu gani? Vitu gani una vitu vya kuniingiza mimi? Wewe ndo nyani.
Tulia.
Situlii.
Na kwa nini wameumia sana?
Baka anapiga goli la mkono, sijui
Na kwa nini wameumia sana Yanga? Wewe kwa uzoefu wako.
Kwa sababu unabebwa.
Anajua yeye, anajua yeye, si tukimaliza mechi zote tulia jamani.
Wewe unabebwa. Wewe unabebwa.
Sasa tutaongea sasa jamani, tutaongea ndugu yangu, kama ni hivi.
Wewe unabebwa. Simba mnabebwa. Tutaongea ndio mnabebwa. Kwa nini wawabebe? Nyinyi ndio watoto wa baba mmoja.
Wewe lile goli la mkono si ndio kubebwa?
Sikiliza, TFF sisi wote ni watoto wake. Sawa? Tuko kwenye nchi moja, tunashiriki ligi moja. Kwa nini TFF umeamua kutoka kwenye nchi?
Baka kafunga goli la mkono, unaliongeleaje?
Kwa nini TFF umeamua kutoka ukaenda kutafuta mshangazi? Una mtoto, yule mtoto wa mshangazi umemfanya kuwa mtoto wako pendwa. Hao wengine wote wametelekeza. TFF na bodi ya ligi wametelekeza familia.
Mshangazi anampa mambo mazuri baba.
Sisi wote tumetelekezwa huku.
Yeah.
Hawa watoto wa mishangazi hawa.
Lolote si ndio? Kama vipi? Ndio maana nikakwambiaje, kama tunataka kuongea mpira, wewe ongea na huyu, mimi niondoke, sababu hatuwezi
Nisikilize. Simba ni watoto wa mshangazi.
Basi tulieni, ngoja tuzungumze vizuri.
kuongea.
Ngoja tuwatoe.
Simba ni mtoto wa mshangazi.
Kizinga, tutoke.
Au wewe ongea naye, ukimaliza mimi nije.
Njoo dokta.
Awe nenda tu.
Dokta njoo, njoo dokta.
Siwezi kuongea na huyu,
Nenda, nenda.
Kwa heshima yangu njoo.
aongei mpira.
Mimi natakiwa nikuelimishe.
Njoo kwa heshima yangu dokta, njoo kwa heshima yangu. Mimi ndo nimekuomba, nakuomba kwa heshima yangu.
Mimi natakiwa nikuelimishe.
Sasa mtu atulii bwana,
Kizinga, tutoke
Watoto wa
analeta uuni.
huko, tutoke huko.
mshangazi.
Tutoke huko maana unaonekana una hasira.
Unaleta uuni.
Watoto wa mshangazi.
Mimi unaniunganisha na watu wasiojua mipira au mimi sitaki
Maana unaonekana una hisia kali.
Ndio,
kuongea nao.
Kizinga, tuzungumzie
ndio.
Unaongea ongea
bwana
Wewe kilichokuleta hapa nini?
utumbo ndio nini?
Mnyama Simba Sports Club.
Unaongea utumbo.
Mnyama Simba Sports Club, tumeambiwa hapa taarifa ambazo zipo. Huenda msimu ujao rais wa heshima wa Simba Sports Club na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Mohamed Dewji Mo anaweza akadhamini vilabu 10, kuweka udhamini tofauti tofauti na yeye. Hii umeichukuliaje na kama itakuwa kweli unapokeaje?
Hilo swali niulize mimi bwana. Amekataa, usimuulize huyo.
Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja, sawa?
Amekataa, amesema hivi nipe mic, achana naye huyo. Unamuulizaje huyo ajui chochote?
Ajui chochote.
Anaongea ongea ovyo tu sijui kala nini.
Mtoto mdogo.
Mo ameuliza hilo swali na waandishi wa habari kwamba tumesikia kwamba mwakani unataka kudhamini vilabu 10. Akasema haiwezekani. Yeye ana hela ya kufanya hivyo vitu, lakini akifanya hivyo mpira hautakuwa na fair.
Hela alionayo ni ya kuwapa marefa.
Hautakuwa na fair.
Pesa alionayo ni ya kuwapa marefa.
Unaona bwana? Si ndio wewe Baka alipiga ngumi goli likafungwa, si ndio ile hela?
Pesa alionayo Mo ni ya kuwapa marefari basi.
Unaona bwana, Pacome kauingiza ndani goli likafungwa, si ndio kuwapa marefa?
Pesa aliyokuwa nayo Mo hana pesa ya kuweza kudhamini vilabu.
Mo akiweka vipi na
Mwenye uwezo wa kudhamini vilabu kisheria na halali ni GSM.
Bwana, hawa watu muwe mnaongea nao nyinyi.
Umenielewa?
Usiondoke.
Kwa hiyo mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Hapana, tuongee nini na watu kama hawa?
Usiondoke. GSM.
Usiondoke uone tunavyopataga tabu.
GS, acha aende, mwacha aende.
Unaona sasa?
GSM ndo mwenye uwezo wa wewe nenda bwana. Wewe umecheza mpira wa makaratasi.
Tulia.
Wewe mtu amecheza mpira wa makaratasi anakuja kuchambua vitu gani?
Sasa siondoki sasa.
Akaa sasa.
Siondoki sasa.
Akaa sasa. Na Mo hela ya kudhamini vilabu hana.
Siondoki sasa. Sema. Ndio.
Hela ya kumchukua Feisal Toto hana.
Ndio.
Ndio nakwambia.
Sawa. Si kwa akili zako.
Fei Toto. Fei Toto, nisikilize mimi.
Akili zako zinachokutuma.
Fei Toto ana mapenzi na ana mahaba ya Dar es Salaam Africans la kwanza. Jambo la pili, Fei Toto mkataba wake Mo hawezi kuvunja.
Yaani leo Feitoto huyu mmemtukania mamake, anakula majani kama mbuzi, takataka, mbwa na chumvi.
Milioni.
Leo Feitoto na akili zake timamu eti aende Mimi narudi Yanga sababu nina mahaba.
Milioni 55 mshahara, milioni 50.
Uko serious kweli? Are you serious?
Yes, I'm serious. I'm serious. I'm serious.
Niambie.
Dokta, milioni 55 mmeweka mzigo bwana Msimbazi pale. Feisal Salum Abdalla atue msimu ujao.
Anang'oka. Mambo ya hela hayo, tajiri namba moja Afrika
Familia.
Tajiri namba moja wapi? Nani kakudanganya?
Mashariki na Kati.
Tajiri namba moja.
Mo Dewji.
Angekuwa tajiri, nisikilize.
Unaona bwana? Sasa tajiri utatanisha wauza magodoro, wabangaizaji hawa.
Angekuwa tajiri.
Wabangaizaji.
Wewe tajiri hata kwenye 20 bora yupo Tanzania hiyo.
Dede nisikilize. Dede nisikilize.
20 bora ya Tanzania hiyo.
Dede nisikilize.
Msikilize dokta, msikilize dokta.
20 bora.
Ana pointi fulani.
Garibu, mimi mnamtaja hapa. Garibu huyu. Garibu.
Amekuweka mara ngapi?
20 bora ya matajiri, 20 bora sio Afrika, Tanzania, jina lake alipo.
Dede. Dede.
Sasa unamfananishaje na Mo namba moja Afrika Mashariki na Kati?
Sikiliza kidogo. Lete kitonge hapa.
We vipi bwana? Unajua vitu vingine unatumia akili tu.
Fei anakuja.
Fei aende wapi? Fei aende wapi?
Fei tayari ashawekea B.
Milioni 55 mna
Aende wapi?
Umesoma leo mshahara wake?
milioni 50.
Mshahara milioni ngapi?
Fei aende wapi?
Kumbe umeiona ile.
Fei aende wapi?
Ehe, nyumba, gari ya kifahari Ferrari, gari ya Kimarekani.
Fei.
Ameambia sio gari ya Kijapani, achague gari ya Kimarekani. Unasikia bwana?
Kwani hawa hawezi kumpa
Akitoa assist, ana mahela kibao. Akifunga goli mahela kibao. Sasa anakwendaje kule kwa wala chumvi? Wewe timu mpaka leo halina uwanja wa mazoezi. Wako Adhiki huko. Adhiki wewe unaijua vizuri? Adhiki unaijua vizuri?
Wewe unao.
Adhiki ya nini? Adhiki ya nani? Adhiki ya nani?
Tunafanya mazoezi.
Unafanya mazoezi kwenye uwanja wako?
Sasa ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja.
Unajua wa TFF wanawalea tu hawa mpaka wanatukana tukana ovyo.
Nisikilize. Wewe wanakulea wewe.
Unasikia bwana?
Wewe wanakulea wewe.
Sheria ziko wazi kwamba hivi timu lolote lile likiwepo ili la utopolo, kama una uwanja uchezi ligi. Tunashangaa wa watu wanaendelea kucheza tu ligi, uwanja hawana.
Wewe unao. Wewe unao.
Wewe una Simba hujui uwanja wao wanakofanya mazoezi?
Bunju kule na
Unacheza mechi. Unacheza mechi.
Simba na uwanja Bunju.
Unacheza mechi.
Una uhakika?
Wanacheza mechi.
Bwana, una uhakika
Bana nisikilize nikwambie kitu kimoja.
wanao Jangwani pale.
Nisikilize Dede. Dede bana Dede nisikilize nikwambie.
bwana, matusi hayo.
Dede sikiliza nikwambie.
Matusi hayo.
Dede nisikilize nikwambie.
Mwandishi, matusi hayo.
GSM. Nisikilize GSM.
Wewe tulia bwana, nipe maiki.
Tulia.
Nipe maiki.
GSM tangu amechukua utawala GSM.
Nikupe taarifa.
Huyu hapa. Muulize amemfunga mara ngapi GSM?
Unasikia? Nisikilize.
Muulize.
Unasikia bwana?
Wewe umemfunga mara ngapi GSM?
Ngoja basi.
Wewe una tajiri ajui hata kuweka hela.
Simba, ngoja. Tulia basi, tulia.
Wewe una tajiri amepigwa na GSM mara 10 na ngapi?
Mbona unaninyima maiki?
Tumekutana mara 13 chini ya utawala wa GSM.
Mbona unaninyima maiki? Niachie maiki.
Umepigwa mara ngapi wewe?
Niachie maiki. Wewe nipige mara 100.
Sikuachii. Kolo sikuachii.
Unaogopa? Unaogopa?
Simba chini ya utawala wa GSM kachezea mara ngapi?
Unaogopa? Ngoja, unaogopa? Unaogopa? Bwana anaogopa huyo.
Umekutana na mtu GSM yule hapa.
Unaogopa? Niachie maiki. Niachie maiki. Niachie maiki.
GSM yuko hapa. GSM unamuona huyo hapa.
Niachie maiki, niachie maiki.
Kiboko yako.
Sogea nyuma. Niachie maiki.
Mimi sisogei.
Niachie maiki.
Sisogei.
Niachie maiki.
Mimi sikuachii.
Unaogopa?
GSM.
Unaogopa?
GSM.
Niachie mic, nipe mic, nipe mic.
Shika GSM kidogo. Shika
Nakupa mic.
Hebu amua ugomvi, niachie mic.
GSM kidogo.
Niachie takataka hiyo ya nini?
Shika GSM.
Msikilize dokta, msikilize dokta.
Uchulo huo, uchulo, uchulo, uchulo.
Chumu kidogo.
Mpe vitu.
Ngoja nimpe vitu.
Chumu GSM.
Sikiliza.
Chumu GSM kidogo.
Bwana, sikiliza.
Ngoja
Bwana ni hivi.
Gusa GSM.
Labda nimwambie asichokijua.
Gusa GSM.
Yeye anasema pale Jangwani kwenye klabu yao pale, ile ni bandari kavu. Hujaona pale malori? Uwanja wa mpira unakaga malori? Ile ni bandari kavu. Wewe kama una mzigo wako umeutoa bandarini, hakuna sehemu ya kuwekea pale, ndio bandari kavu.
Hiyo si ndio imekupiga.
Malori yote yako pale.
Nisikilize.
Pale hakuna uwanja wa mazoezi, ile ni bandari kavu.
Dede, hiyo bandari kavu ndio imempiga yeye mpaka sasa hivi mara 4 mfululizo.
Wewe kama una lori la mzigo kaweke pale.
Muulize, bandari kavu ndio imekutia chuma mara 4.
Unaona bwana? Unaona bwana? Bandari kavu. Sisi ni watu ambao tunaona mbali.
Mbona muulize?
Unasikia bwana? Labda nikuulize, huyo ataniona kwamba mimi najipendelea.
Wewe muulize.
Simba leo kwenye mpira wa wakubwa yuko nafasi ya ngapi?
Bandari kavu.
ajibu yeye sana.
Mimi sitaki kuongea.
Anasema yuko
Au yeye huyo. Simba yuko nafasi ya ngapi?
muulize ameshakunywa dawa.
Amesema hivi kwenye mpira wa wakubwa Simba ipo nafasi ya ngapi?
Wa wakubwa.
Muulize ameshakunywa dawa.
Acha hii mipira yako hii ya longolongo.
Dawa gani?
Ameshakunywa dawa.
Dawa gani?
Mimi
Kwa sababu nataka nikwambie kitu kimoja.
kipi?
Club World, unajua?
Klabu?
Club World kuna timu zinakwenda kushiriki michuano ya Club World, si ndio?
Ndio nini? Usimcheke. Usimcheke mambo ya shule hiyo.
Kama yeye mkubwa niambie kwenye vile vilabu, nisikilize.
Club World ndio nini? Club World ndio nini? Wewe mbona umuulizi bwana mwandishi?
Vile vilabu, nisikilize. Kwenye vile vilabu vilivyochaguliwa na kafu.
Hawa wanahitaji elimu, hamna kitu. Hawa akili zao zinafanana.
Bana nisikilize mimi bana. Kwenye vile vilabu vinne vilivyochaguliwa kwenda kucheza michuano mikubwa ya Club World, muulize yeye yumo.
Yaani hawa akili zao zinafanana. Ndio ujue.
Anasema amekuuliza swali, muulize.
Nasema hivi, kwenye vile vilabu vinne vilivyochaguliwa kucheza Club World, sawa?
Kichwa kinapata moto hicho.
Muulize yeye yumo.
Kwenye vilabu vilivyo?
Club World.
Wewe uliviona au wewe unahadisiwa?
Umo.
Wewe mwandishi, vitu vingi vya kimichezo unavipata. Wewe uliiona hiyo?
Mimi nimekuuliza hapa, sikutaka kujibiwa kwamba Simba iko nafasi ya ngapi kwa wakubwa.
Bwana, Sadede, mimi hiki kitu nimekiona kwa muda mrefu, nimekivumilia. Huyu bwana, huyu kijana mwepesi sana, sawa? Naona kizinga huyu kijana. Njoo, mimi sikukimbizi, mimi nakuweka wewe kwanza hapa.
Twende.
Alafu mimi nakaa mbali namna hii.
Niulize swali.
Alafu mimi natoa madongo.
Uliza swali.
Club World Cup zinashiriki timu 4, si ndio?
Uliza swali. Uliza swali.
Wewe nafasi ya 4.
Toa hapa karibia kwenye
Huyu sawa, Club World Cup zinashiriki timu 4, sawa? Huyu anajinasifu yeye. Nakwambiaje, Pitso Mosimane, sawa, rais wa shirikisho la soka Afrika, ameiona Simba. Si anasema nafasi ya 4, wamerukwa namna hii. Kenda kufuata mtu wa 5, wa 6, wewe unasemaje wa 4?
Nipe nafasi.
Jibu. Mimi niko hapa.
Unasikia bwana? Ujue katika akili ya kawaida, wewe mwandishi mzoefu wa mpira, watu kama hao ndio nakwambia kwenye mpira ni waharibifu.
Niachie huyu. Ndio.
Unasikia bwana? Mimi huwa siamini, sababu unapoongelea mpira unatoka TFF, unakwenda CAF, unakwenda FIFA na vyombo vingine vikubwa.
Kabisa.
Unaona? Na wao kwenye utaratibu wao huwa wanaangalia kwamba wale wanachama wao nani anafanya vizuri huko. Sasa leo inakuingia akilini kwamba Simba ambaye anafanya vizuri kwenye mashindano yao, CAF yuko nafasi ya 4, akamchukua Mbugila Mbugila nafasi ya 20 ampandishe kule. Kweli na kuingia akilini mwenye ndio nakujibu, si ndio najibu?
Swali langu amejibu Sadede. Kumbe nimegundua Sadede. Nimegundua kitu kimoja.
Ndio najibiwa.
Nimegundua kitu kimoja, sawa.
Ndio najibiwa.
Hawa hawafuatilii, hawajui kufuatilia vitu.
Sisi hatutaki propaganda.
Zimetangazwa Club World Cup, timu ambazo zinaenda kushindana mashindano ya vilabu duniani kwa Kiswahili, sawa?
Nani katangaza? Si ndio propaganda hizo?
Kwa Kiswahili ambayo kaingia Berkane, sawa? Kaingia Al Ahly, sawa? Kaingia nani? Mamelodi Sundowns, kaingia nani? Pyramid. Sijui umeelewa. Wewe Pyramid si umemzidi kwa nafasi?
Wewe ngoja kwanza.
Kausha kwanza.
Wewe umeingia kwa vigezo vipi?
Wewe unavyojinasibu Pyramid si umemzidi? Si umeelewa?
Wewe umeingia kwa vigezo vipi?
Mimi sijaingia, wewe nafasi ya 4 mbona haupo?
Sasa umesema wewe upo.
Nafasi yenu ya 4 ya mchongo. Wewe haupo.
Au unamtetea nani?
Amesema nafasi ya 4 yupo.
Wewe si ulisema upo?
Jamani wa Tanzania wamesema wapo nafasi ya 4.
Si alisema wapo? Si walisema wapo? Leo anasemaje?
Tumewaambia nafasi ya 4 waliokuwepo wao ni ya mchongo.
Aliali.
Nafasi ya 4 ambayo mtu kalala kaota asubuhi kawataipia eti nafasi ya 4.
National kwenda kule saizi yake.
hawa wapo nafasi ya 4 lakini ya mchongo.
Ya nafasi ya 4 ya mchongo, nafasi ya 4 ya uhalali lazima ushiriki World Cup timu 4 za bora za Afrika. Yeye yupo.
Unaona? Hivi kweli mwandishi wa habari hivi unapotezaga muda kuongea na hawa watu?
Wewe upo. Tujibu. Mbona unazunguka?
Si unawaona?
Wape elimu, wape elimu.
Jibu. Jibu, wewe upo.
Ngoja niwape jibu. Watulie basi, si wameongea?
Wewe upo akupe elimu. Mmemuuliza?
Njoo usikimbie.
Sawa.
Hapa ukimbie.
Mimi sikitulia basi.
Mwache wape elimu.
Mwacha.
Nasikia bwana. Point kwanza wala lazima wajue.
Sawa.
Hawa lazima tuwaelimishe. Iko siku wataelewa.
Siasa nyingi.
Mtu akiwa na akili ndogo ndio maana anapelekwa shule ili kumuongezea capacity ya akili.
Siasa nyingi sasa. Siasa nyingi.
Hawa watu hawana akili.
Dede,
Siasa nyingi.
Naweza nikaongea hivyo mpira huko hivi.
Swali dogo.
Kwanza kafu, kwenda basi mbona kelele?
mwanaume rijali anyoi ndevu zote. Mwanaume rijali anyoi ndevu zote.
Hata ndio nini sasa?
Cheki chuma hichi.
Kausha.
Kwa hiyo ina maana walionyoa ndevu wote hapa wanaongeaje?
Mimi namshikilia nijibu. Nijibu.
Ngoja, wasiokuwa na ndevu hapa wote wakoje?
Ajibu kwanza nafasi ya 4, usikimbie.
Ngoja, si unatukana watu?
Jibu nafasi ya 4.
Si unatukana watu?
Jibu
Kudhalilisha.
Kwenye mpira unasikia bwana?
nafasi ya 4.
Tusitoke kwenye mada.
Jamani.
Tuongee mpira, tusitoke kwenye mada.
Jamani, swali langu Sadede ni Sadede, swali langu ni lipi?
Ina maana yeye katoka kwenye mada, mpira unamshinda.
Mpe nafasi ajibu kwa sababu mmemuuliza anajibu.
Wewe si uliuliza?
Ajibu, jibu sasa, acha siasa, jibu haya.
Ni hivi wasiojua akiwemo huyu. Hamna kitu, usiwaone hivi.
Sawa. Sawa.
Wanahitaji msaada. Kafu, nasikia bwana, Kafu hii Afrika unavyoiona ina nchi 54.
Sawa.
Ushaelewa? Katika hizo nchi 54 tunagombea mashindano haya ya Kafu kwamba tuchukue ligi tuende kule tukapambane. Si ndio maana yake? Na katika nchi 54 kila ligi tuchukue kwa wastani tu, kila ligi moja ina timu karibuni 16, 16 20, yani hivyo. Unasikia bwana, ukipiga mahesabu hapo karibuni timu 800 huko na pointi huko. Si ndio? Unasikia bwana? Kafu walichokuja kukigundua. Unasikia bwana? Kafu huwa kwenye mashindano yao waligundua kwamba nchi nyingi za Kiafrika hata Ulaya pia mipira mingi ya ujanja ujanja. Sasa wale kwao wakaamua wanakuja na utaratibu wao kwamba bwana, sisi kwetu hatuangalii makombe, sisi kwetu tunaangalia point. Unaona bwana, sasa Simba ndio anafika.
Sawa.
Simba anafikaje nafasi ya 4 au ya 5 au yoyote atakayompanga yeye?
Sawa. Nafasi ya 4. Sio wewe umesema ya 4.
Unaona bwana, si tunaongea mpira, hatuongei magumashi, tunaongea kwa data.
Tuendelee. Bwana huyu story nyingi bwana, wewe story nyingi. Ajibu wewe upo nafasi ya 4.
Sasa si utulie.
Jibu story nyingi. Jibu nafasi ya 4 upo, na kama upo nafasi ya 4 Club World Cup umepewa mwaliko.
Sasa si utulie. Sasa si utulie.
Jibu.
Wewe jibu.
Sasa hii mipira gani sasa? Wewe umeongea, si unaniachia niongee?
Unaongea unazunguka mbuyu.
Ah.
Umesema sisi hapa tuna Bandari Kavu. Yeye ana Dar es Salaam Zoo imehamishwa Bunju kule.
Wewe si umeongea? Wewe si nimekuachia umeongea?
Wewe mbona Dar es Salaam Zoo kule? Watu wafanyi mazoezi wanafuga wanyama kule.
Wanakukabia kwa juu. Wanakukabia kwa juu.
Sababu hawana kitu, hawana kitu.
Ajibu nafasi ya 4.
Mimi nataka kumueleza, hana ufahamu, namuelewesha mpira ajue.
Stori jamani,
Sasa kama unafikiri
Wewe
stori.
wataelimika.
unaambia wewe nafasi ya 4 anakuambia una ndevu.
Una ndevu.
Nafasi ya 4.
Una ndevu.
Jibu.
Unaona bana, una ndevu.
Jamani, swali langu halijajibiwa Sadede. Swali langu halijajibiwa.
Nimezitoa.
Huyu anasema yeye yupo nafasi ya 4 Afrika. Sifa ya kuwa nafasi ya 4 unaitwa kwenye Club World Cup.
Si ndio mimi nakueleza?
Bwana mbele pashakuwa kubaya.
Yeye kaitwa.
Kama umeona bwana mwafaka mjadala umeshindwa
Mbona unatudanganya?
Sasa ndio nini
kufungwa hapa.
Unazunguka
sasa?
Bwana kutokea hapa
zunguka.
Tulikuwa naenda.
Makumbusho, hii ni Spoga TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi
Unazunguka zunguka. Wewe kule Bunju pa kufugia wanyama, kuku,
Ndio nini sasa?
ya mawe.
Sasa ndio nini sasa?
nguruwe, wale kule ndo pa kufugia.
Vichwa vishawaka moto kama.
Sasa ndio nini?